Jarida la Wanawake wiki hii linaangazia ushiriki wa wanawake katika shughuli za uhifadhi wa rasilimali za misitu na binowai zinazopatikana ndani yake kwa kuendesha shughuli mbadala rafiki na mazingira zinazopunguza kasi ya kuingia ndani ya misitu kwa lengo la kujipatia kipato na ukataji wa miti kwa ajili ya kuni. Tumewatembelea wanawake wa kijiji cha Mbakweni katika kata ya Msindo, wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro. Kijiji hiki ni miongoni mwa vijiji vinavyopakana na hifadhi asili ya mazingira asili ya Chome.
Sisi ni nani jamaa? Sisi ni wamama. Sisi ni nani jamaa? Sisi ni wamama. Wamama wa Mbakweni, wajenzi wa majiko, wafugaji wa samaki.
Kwa majina ninaitwa Mary Barubuka. Hapa ni kijiji cha Mbakweni. Mbakweni ni kijiji mojawapo kati ya vijiji vitatu vya kata ya Msindo. Baada ya mheshimiwa diwani wetu alivyokuwa, kwa sababu anatujua sisi wamama kwamba uchumi wetu ni mdogo, akawa amewasiliana na watu wa Simekao kwamba kama inawezekana tuletewe vikundi vya kuwezesha kina mama. Kwa hiyo wakawa wao kule wametuandikia maandiko ili ya kwamba tuweze kupata huu mradi. Kwa hiyo tukaitisha mkutano wa kijiji, tukachaguliwa, tukaanza na majiko. Tukaanza majiko banifu. Ni kwa ajili ya hasa wamama, kwa ajili ya kutokuharibu ule msitu, maana ni sisi wamama hasa waendea kuni kule na watumiaji wakubwa. Kwa hiyo tukawa tuko wamama kikundi cha watu 20. Tukaanza kutengeneza majiko banifu. Baada ya kuendelea tukafanikiwa. Lengo la majiko banifu ilikuwa ni majiko 500 kwenye kijiji hiki, lakini tulifanikiwa kujenga majiko 600 na zaidi ya 600. Basi tukajenga majiko. Kwa hiyo tulipokaguliwa tukaonekana tumefanya vizuri, wakasema kwamba tuwape mradi mwingine wa samaki. Sasa mradi wa samaki tukawa tumeambiwa tuungane wa mama 10 tu miongoni mwa wale 20.
Kabla ya kuja kwenye mradi wa samaki, yale majiko banifu yaliwasaidia vipi sasa hasa kina mama ambao ndo waendaji wakuu kwenye kutafuta kuni msituni?
Yalipunguza kiasi cha kuni tunazoziendea, kwa sababu ule mzigo mmoja ambao mtu alikuwa yani kwa wiki moja unaongeza kutumia mizigo mitatu, ikawa baada ya matumizi ya majiko banifu tukawa tunatumia mzigo mmoja. Kwa hiyo tukawa tumepunguza ile ya kasi ya kwenda kuchukua kuni na kupata nafasi ya kufanya shughuli zingine za maendeleo na au na kuhudumia familia kwa ujumla.
Na unasema mlikuwa 20, mmejenga zaidi ya majiko 600. Utaratibu wa ujenzi wa majiko ulikuwaje?
Baada ya kufundishwa namna ya kujenga majiko, tukawa tumegawanyika sasa. Sisi wana kikundi wote tunajua kutengeneza. Kwa hiyo mnaenda wawili wawili mnajenga, mnaweza kujenga hata majiko 4 kwa siku. Kwa hiyo ndio maana unaona urahisi ukawepo, ili mradi mwenye majiko, mwenye kujengewa au ameandaa vifaa kama matofali, mawe. Basi tukija sisi tunakoroga udongo, tunapima, tunajenga.
Na mlikuwa mnajenga kwa utaratibu gani? Mnajenga bure tu au kuna kipato ambacho mlikuwa mnapata kama kikundi?
Tulikuwa tunajenga bure kipindi hicho kwa sababu Simekao walikuwa wanatuwezesha. Kwa hiyo tukajenga majiko, baadaye nimekuambia kwamba ndio tukafanikiwa sasa kupata mradi wa samaki. Baada ya kupata mradi wa samaki, na mradi wa samaki hapa kijijini tulipata mabwawa mawili. Ili letu la kina mama na lingine lenye mchanganyiko wa watu. Kwa hiyo sisi wakina mama tukaanza kuchimba. Tukaanza kuchimba, tukaja kupimiwa, tukaanza kuchimba, tukachimba, tulipokamilisha wakatuletea vifaa vya kujenga, tukatafuta mafundi sasa ambao wakutusaidia kujenga, likawa tayari, lakini vifaa walikuwa wanatuletea Simekao.
Ni vifaa gani ambavyo mmetumia zaidi pamoja na nguvu zenu Mpaka kukamilisha ili bwawa, na bwawa linachukua labda vifaranga wangapi wa samaki?
Tulitumia mawe, tulitumia sementi, tulitumia nondo. Na kuna sementi ile ya kudhibiti maji ile waterproof. Kwa hiyo nayo tuliletewa, wa mafundi wakaitumia. Awamu ya kwanza ya vifaranga tulivyoletewa ilikuwa ni vifaranga 500 ambao walikuwa hawazaliani. Kwa hiyo baada ya miezi 6 tukawavuna wote. Baadaye ndio tukaletewa tena vifaranga wengine.
Na 500 mliovuna, una kumbukumbu kwamba labda mliuza kiasi gani, na kama kikundi mlipata faida gani, mlizifanyia nini?
Tulipouza wale wa awamu ya kwanza, kwanza kabisa tuligawana sisi kunufaika sisi wenyewe. Pili tukauza, tukaongeza chakula cha vifaranga, cha samaki, tukanunua chakula cha samaki na nyingine tukaweka kwenye account benki. Kwa hiyo ndio manufaa ya kwanza. Baadaye tulipoletewa sasa wanaozaa, tulishavua vifaranga tukauza kwa awamu mbili, na bado na baadaye tena tukavuna tena, ambao sasa na sisi tunakula kwanza, afu ndio wengine tunawauza. Soko liko zuri tu kwa sababu samaki wabichi hapa hamna, watu wamezoea kula wale wakavu. Kwa hiyo tunawauzia hapa hapa.
Unauza bei gani?
Tulikuwa tunawauza labda kama wanne 1,000, wanne 1,000 hivyo.
Kwa hiyo mkilinganisha nguvu ambayo mmetumia kufuga mpaka kwenye kuvuna, mnaona kuna manufaa.
Kuna manufaa kwa sababu ile nguvu huwezi kuipata kwa mara moja. Useme awamu ya kwanza unavuna unarudisha nguvu yote, lakini jinsi tunavyoendelea tunaona ina manufaa.
Na tukirejea sasa kwenye swala zima la uharibifu wa misitu, maana lengo ni kutunza misitu.
Ndio.
Mmetoka kwenye majiko, mmekuja kwenye ufugaji wa samaki. Hii ya ufugaji wa samaki nayo inasaidia vipi?
Ufugaji wa samaki, unajua ukipata kipato, wamama wengine baadhi yetu hapa wanaenda kuchukua kuni kuuza. Hata hivyo hivyo hata kule kwenye majiko pia. Baada ya mradi kuisha ule wa majiko, kila anayetaka kujengewa analipia. Kwa hiyo kipato, wana kikundi tunapata kipato na mtu binafsi anapata kipato. Hivyo hivyo kwenye samaki. Kwa hiyo ukipata kipato ushawishiki kwenda kuuza kuni tena. Ushawishiki kwenda kununua kuni, kuuza kuni. Kwa hiyo msitu unabaki salama.
Wanawake hawa wa kijiji cha Mbakweni, kama walivyo wanawake wengi wa maeneo ya vijijini, tegemeo kubwa la nishati ni kuni ambazo awali walikuwa wakizivuna kwa wingi kutoka msituni kwa ajili ya matumizi yao binafsi na wengine wakiuza mitaani kwa ajili ya kujipatia mahitaji ya msingi.
Mimi ni Mary Agrey, ni mwanakikundi wa Majiko Banifu, pia ni mwanakikundi wa kufuga samaki. Hapo hapo mimi ni mtunza hazina wa kikundi cha samaki.
Wewe kama kiongozi, hebu tueleze ni utaratibu gani ambao mnafanya kwenye ufugaji hapa, kwa sababu sasa kama ni kila siku kila mtu lazima aje. Mnafanya utaratibu gani katika kulisha, lakini tangu kuandaa chakula mpaka kuhakikisha kwamba samaki wenu wanakaa sawa?
Ratiba yetu ya kufuga samaki tumepeana utaratibu wa kila mwanakikundi wiki moja kulisha samaki, tunapokezana. Kwa hiyo wiki moja asubuhi na jioni. Asubuhi saa 4 tunawapa chakula, saa 10 tunakuja tunawalisha chakula kwa muda wa wiki nzima, ni mtu mmoja. Kwa hiyo ukimaliza wiki yako mnapokezana, anashika mwingine. Ndio.
Na kama wakati wa kuvuna inakuwa?
Wakati wa kuvuna tunapeana taarifa, tunakaa kikao, tunaamua kwamba ni siku ya kuvuna samaki, tunawapa taarifa wanajamii wanaotuzunguka. Kwa hiyo wakati wa kuvuna tunavuna, lakini kabla ya kuanza kuuza huwa tunagawana kitoweo cha watoto nyumbani. Tukishagawa sasa ndio tunakaa utaratibu wa kuuza wale wa samaki Kwa jamii hawa wanaotuzunguka.
Na kwa wewe binafsi kama mwanakikundi, hii miradi ambayo kama ya majiko banifu pamoja na huu wa samaki umekusaidia vipi kama pamoja na familia yako?
Kwanza tunashukuru shirika hili lililotuletea mradi huu kwa sababu tulivyoanza kujenga majiko tulikuwa tunapata, kuna kipato tulikuwa tunapata. Mimi binafsi niliweza kununua hata kuku, kwa hiyo nikawa na mradi wa kuku. Pili, upande wa utumiaji yale majiko, ina maana kwamba tulikuwa tunabeba kuni nyingi, tunakata kuni nyingi, lakini wakati wa kwanza hayo majiko kuyatumia tulipunguza ile kasi ya kubeba kuni. Kwa hiyo tulipata nafuu. Na hapo hapo pia kipato, maana wengine ambao wamechelewa au mwingine ameweza kubadilisha nyumba yake anakuita, akikuita pale sio kama unafanya bure, unajenga, unapata hela, unapata kipato cha nyumbani. Kwa hiyo hata akina baba pia walifurahi kwa sababu tuliwasaidia kwa sehemu nyingine pale nyumbani, kama chumvi sitamuomba baba, kama ni mboga na uwezo wa kununua mboga mwenyewe. Hivyo tunashukuru sana mradi huu wa majiko, hata tumefikia tena mradi huu wa samaki pia tunafaidika, maana tumeweza hata kuweka akiba kidogo benki. Ni wengine wanatamani light na wao wangepata, labda wangewezeshwa na wao wakafanya kazi kama hizi. Wanatamani wanavyoona tunavyofanya, tunavyowauzia, pia na wao wanatamani wangepata miradi na wao wangeweza kufanya.
Naitwa Roida Manase. Mimi ni mwanakikundi wa Majiko Banifu, pia ni mfugaji wa samaki.
Roida, lengo kubwa hasa la hii miradi ni kuhakikisha kwamba hifadhi ya misitu inakuwa endelevu. Kwa wewe baada ya kushiriki kwenye hii miradi, unaona kwamba kuna mabadiliko yote ambayo yametokea kwenye uhifadhi wa misitu?
Ndiyo naona kwa sababu sasa hivi kule kukatakata miti ovyo kumepungua. Kwa sababu watu kama walivyokuwa unaenda kuchukua kuni mizigo mitatu kwa wiki, sasa hivi unachukua mzigo mmoja kwa wiki moja. Kwa hiyo inakuwa ile kasi imepungua zaidi. Yaani tunashukuru sana mfuko wa hifadhi la Tawi la Mashariki wakisaidia, watekelezaji wakiwa ni SMECAO. Tunashukuru sana kwa sababu sasa hivi akina mama tumekuwa na ule, yani ile nani ya kufanya kazi mbalimbali, kwa sababu hata kuni kwenda kwa mara kwa mara inakuwa kama inapoteza muda. Huu ufugaji wa samaki unatusaidia kwa lishe za watoto nyumbani, kwa sababu huku kwetu zaidi sana samaki ni wakavu. Kwa hiyo wale samaki wabichi yani wana sehemu kubwa sana kwa watoto. Ndio.
Na kina mama wenzako sasa unapenda kuambia nini?
Kwa kweli tunawahamasisha sana kwamba vikundi kama hivi vikiletwa vijijini, wamama tujiunge kwenye vikundi, kwa sababu kikundi hiki kilianza na watu 10 kwenye kikundi cha ufuga, kwa uchimbaji wa nani wa bwawa, lakini wengine wakashindwa katikati kwa sababu ya kazi ngumu. Walivyoshindwa wale wawili, tukawaambia jamani, unajua hii kazi ni ngumu sana kwa sasa hivi, lakini baadaye mtapata faida. Wakasema sisi hatuwezi, tumeshindwa. Sisi tukakazana na ile kazi mpaka sasa hivi tulipofikia, tunamshukuru Mungu.
Na ni faida ipi ambayo sasa mnaweza kwenda kuwaonyesha wenzenu kwamba kweli mliondoka lakini sisi tunapata faida?
Faida ni kama hizi tunazipata sasa hivi. Kwanza tunashukuru kwa sababu tumeletewa wageni mbalimbali ambao hatukutegemea, kama vile wazungu wametujia kama miaka miwili mfululizo. Tumepata faida, maana tumepata kipato kidogo kinatusaidia kwenye majumba yetu na familia zetu kwa ujumla.
Na sasa hivi naona bado kuna vifaranga wa samaki wako huko. Mna samaki wangapi? Mnatarajia kuvuna wangapi? Lakini soko mna uhakika kwamba mtapata soko?
Yaani sasa hivi hapa tulipo, yani jamii kwa ujumla wanatuuliza mnavuna lini, kwa sababu yani hatutahangaika kupeleka kwenye masoko mbalimbali, yani sehemu za mbali, ni hapa hapa watanunuliwa, kwa sababu wanatuuliza kama mtatoa lini samaki, maana ni watamu.
Na ni chakula gani ambacho mnawalisha samaki wenu?
Kuna chakula cha asili kinachotengenezwa kwa kutumia mihogo, pumba. Kwa hiyo ndio hicho tunawapa, tunachanganya na uduvi pia, tunachanganya tunawapa. Na samaki wanakuwa Yani wanakuwa kwa haraka sana.
Uwezeshwaji wa wanawake hawa kutekeleza shughuli hizi rafiki kwa mazingira kwa lengo la kuendeleza uhifadhi endelevu wa hifadhi ya mazingira asili ya Chome umefanywa na mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki na kuratibiwa na shirika linalojishughulisha na uhifadhi wa mazingira katika wilaya za Same na Mwanga.
Jina naitwa Susan Kagize, mimi ni mratibu wa mradi wa ufugaji samaki kwa kaya ziishio kando ya msitu wa hifadhi wa Chome kwa ajili ya kuongezea kipato jamii. Mradi huu tulianza kwa kushirikiana na mfuko wa hifadhi ya Tao la Mashariki kuanzia mwaka 2017 baada ya kikundi hichi cha wamama kufanikiwa kufanya kazi nzuri ya ujenzi wa majiko sanifu, wakaona ili kuwaongezea tija na hamasa zaidi wapatiwe njia mbadala ya kuingizia kipato, kupunguza uharibifu wa msitu wa hifadhi ya Chome. Kwa hiyo katika hatua za mwanzo tulianza mradi kwa awamu ya kwanza. Tulianza mradi kwa awamu ya kwanza ambapo tulianza na vikundi viwili, kikundi cha ufugaji samaki cha Mbakweni na kingine ni kikundi cha ufugaji samaki cha Chabaru. Kikundi hichi kina wamama 10 ambao wawili waliamua kuacha kwa sababu tofauti tofauti za kiafya, kwa wakabaki wamama 8. Tulianza kwa mafunzo ya ufugaji samaki kutumia mbinu mbadala, ukiacha zile za baharini, jinsi gani ya kujenga bwawa, ambapo walichangia zaidi nguvu kazi zao katika kuchimba bwawa wao wenyewe. Baada ya hapo mfuko wa Tao la Mashariki, kupitia mfuko wa Tao la Mashariki wakasaidia ujenzi wa bwawa kwa kutumia vifaa mbalimbali, kwa kujenga hatua ya mwanzo mpaka ya mwisho, kwa kuwapatia mbegu, kuwapatia chakula cha kuanzia mwanzo, na vile vile kuwapatia kuweka uzio na vitendea kazi vingine kama jokofu la kuhifadhia samaki watakapovuna. Vile vile kupitia mradi huu wamama hao walifanikiwa kupata nafasi ya kutembelewa na wageni mbalimbali kujifunza, ambapo waliweza kutembelewa na wageni kutoka Ujerumani ambao walikuja hapa kujifunza kazi wanazozifanya na vile vile kujifunza utalii wa utamaduni. Kwa wakaweza kujipatia kipato kupitia njia hiyo, kupitia mradi huu wa Tao la Mashariki.
Na umesema lengo ni kuhifadhi msitu lakini kuongeza kipato kwa wanawake. Baada ya kufanya tathmini mnaona kweli lengo limefikiwa?
Kwa tangu tumeanza tangu 2017 tathmini tuliyofanya, maana kila baada hujaanza mradi mpya tunafanya tathmini ndogo. Kwa tulivyokuja kufanya tathmini ndogo mwaka 2019 tukagundua kwamba mradi ulichangia kuhamasisha mpaka wanakijiji wengine kutaka na wao shughuli ya ufugaji samaki. Na wanakikundi wenyewe waliamua kutoka kuto kufuga kwa umoja, wawe kila mmoja na bwawa lake la kufugia. Na vile vile kutokana na mradi huu uliweza kuwapatia kuongezea kipato, pesa kutokana na kuuza samaki na kuuza vifaranga. Kwa hiyo iliongezea wao kipato chao mfukoni, kwa hiyo inawapunguza wao msukumo wa kwenda kutafuta labda kukata miti, kuuza mbao ndio wapate kipato.
Kwa majina naitwa Margaret Victor, nafanya kazi na mfuko wa hifadhi ya milima ya Tao la Mashariki na afisa miradi kwa hii kanda ya kaskazini. Mfuko wa hifadhi ya milima ya Tao la Mashariki kwa kushirikiana na shirika la Semikao tuliwawezesha wamama mradi wa majiko banifu kwa ajili ya kupunguza matumizi ya kuni. Na huu mradi ulianzishwa, vikundi vilianzishwa vikiwa vimeundwa na timu ya wamama peke yake kwenye vijiji vya Mbakweni, Msindo pamoja na Duma. Na lengo kubwa ni kumsaidia mama kwa sababu anayeathirika sana na masuala ya kuni ni mwanamke. Na hata ukiangalia kwenye mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi, anayeathirika zaidi ni mwanamke. Sababu ukiangalia maji ni mwanamke, chakula mwanamke, kuni ni mwanamke. Kwa hiyo tukaona ili kuwasaidia hawa wamama kuondokana na adha ya kwenda kuokota kuni mara kwa mara msituni, kama unavyoona jiografia hapa kidogo ni ngumu, kuna milima. Kwa hiyo mtu aende kwa wiki labda akachukue mizigo mitano, kwa unakuta apate muda mwingi wa kujishughulisha kwenye shughuli nyingine za kimaendeleo. Kwa hiyo haya majiko tuliwaleta kwa lengo hilo na waliyapokea vizuri kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa wanakipenda na ni kitu ambacho walikihitaji wao wenyewe. Kwa kweli wanawake hawa mama walifanya kazi kubwa sana na mpaka sasa hivi wananipa imani kwamba ukifanya kazi na wanawake una uhakika 100% wa kufanikiwa.
Kazi walioifanya kwenye bwawa ilikuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu ili bwawa liko sehemu ambayo kidogo ni mlimani, kulikuwa na mawe chini, lakini walichimba wao wenyewe kwa nguvu zao wenyewe wakaondoa mawe. Na kama unavyoona jiografia ya hapa kwenye bwawa ni tuko mlimani, kwa hiyo material nyingine kwa mfano kama mchanga, simenti lazima zishushwe kule bondeni. Kwa hiyo walikuwa wanachukua wenyewe mchanga, wanachota na ndoo, wanaleta huko mlimani. Kwa hiyo kwa kweli ni kazi ambayo walikuwa wanaipenda na waliifanya kwa moyo mmoja. Kwa kweli wamama wamefanya kazi kubwa sana. Na ndio maana tulivyoona wamefanya vizuri kwenye majiko tukaona tuwape mradi mbadala wa kuweza kuinua kipato, kama kuwapa morale zaidi kwa ajili ya kuhifadhi mazingira.
Na unadhani sasa lile lengo limefikiwa?
Lengo limefikiwa kwa sababu naona sasa hivi naona ndani ya kikundi wameshaanza mtu mmoja mmoja kuanza kuchimba bwawa lake mwenyewe, anataka awe na bwawa la familia. Kwa hiyo ina maana kama kila mtu atakuwa na bwawa lake, vifaranga watachukua hapa hapa kwenye bwawa la bwawa mama, watapeleka kwenye mabwawa yao. Kwa hiyo baada ya muda kila mtu atakuwa na bwawa lake nyumbani, atakuwa anajipatia kitoweo. Yeah.
Wanawake wengine ambao wanakutazama na hasa ambao wanaishi kando kando ya misitu ya hifadhi, ungekuwa na ushauri gani kwao?
Ushauri wangu mkubwa, unajua naamini kwamba ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii nzima. Na ningependa niwashauri wanawake ambao wanaishi kando kando ya milima wawe mabalozi wazuri wa kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa, kwa sababu waathirika wakubwa ni sisi wakina mama. Ukiangalia kwenye kuni kama nilivyokuwa nimesema hapo mwanzo, kwenye maji, misitu ikikatwa, maji yanayotiririka kama tunayoona kwenye mifereji humo, ina maana mama analazimika kwenda kufuata maji mbali. Kwa hiyo unakuta shughuli nyingine zote za maendeleo zinakwama, hawezi tena kwenda shambani, muda mwingi anapoteza kwenda kutafuta maji na muda mwingi mwingine anapoteza kwenda kutafuta kuni. Lakini tukiwa tuna wamama tunapiga kelele kuhusiana na kuhifadhi mazingira, na imani tutafanikiwa. Na ukikumbuka pia kwamba kina mama ndio wanaolea watoto. Unajua muda mwingi baba anakuwa hayupo nyumbani. Kwa hiyo anaelea watoto kuanzia anapokuwa mdogo mpaka anaanza kuongea, anapoanza kutembea. Mama ndo anayemwezesha, mama ndo anayekuwa naye muda mwingi. Kwa hiyo mama anaweza kuwa mwalimu mzuri sana kuanza kulea wale watoto kuanzia anapokuwa mdogo mpaka kwamba umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo mtoto anakuwa akiwa anajua kwamba mazingira ni muhimu.
Wakina mama wanaotumia majiko banifu yanayotengenezwa na kikundi hiki cha wanawake wanakiri kupunguziwa mzigo mkubwa, na sasa wanapata muda wa kufanya shughuli nyingine kwa kutumia muda waliokuwa wakiupoteza kutafuta kuni msituni.
Mwanzoni nilikuwa natumia jiko la mafiga, lakini lenyewe lilikuwa linachelewesha kupika. Manufaa ya ile jiko huwa linapika haraka, chakula kinaiva kwa haraka. Linanisaidia, huwa nafanya shughuli zangu, hata ukibandika makande jioni, asubuhi yatakuwa yameshaiva. Kwa hiyo huwa linanifanyia haraka kufanya shughuli zangu. Ndiyo. Kwa mfano nilikuwa naenda kwa wiki mara mbili porini kwa kutafuta kuni. Lakini sasa hivi nikienda mara moja, Jumamosi tu huwa napikia wiki nzima. Kwa hiyo nawashauri wamama wengine ambao hawana majiko waweze kujengewa majiko haya, maana huwa yanafanya kazi kwa haraka, yanapika kwa haraka na yananipa nafasi ya kufanya kazi zangu.
Na baada ya kupata huu mradi wa majiko haya, ndio tukawa tumebuni namna ya kuweza kuwasaidia vifaranga kipindi cha baridi. Kwa hiyo tukaona kwamba tunapochoma kuni hapa joto linaongezeka, ndio tukafikiri kwamba sasa kwa vifaranga, je, haiwezi kutusaidia? Ndio tukaamua kwamba kutengeneza kitu kama hiki ili kipindi hiki cha baridi vifaranga waendelee kupata joto na kuendelea kukua katika hali iliyo nzuri.
Sisi ni nani jamaa? Sisi ni mama. Sisi ni nani jamaa? Sisi ni mama. Wamama wa Mbakweni, wajenzi wa majiko, wafugaji wa samaki. Sisi ni nani jamaa? Sisi ni wamama. Sisi ni nani jamaa? Sisi ni wamama. Wamama wa Mbakweni, wajenzi wa majiko, wafugaji wa samaki.
Mtazamaji wa jarida la wanawake, mpaka hapa tumefikia tamati katika makala yetu hii kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Msimulizi wako Ni mimi Sofia Rajab.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.